Kati ya mafanikio yaliyoorodhesha Rais Uhuru Kenyatta kwenye sherehe za mwaka huu za Madaraka ni hatua zilizopigwa na utawala wake katika kuimarisha uongozi wa wanawake humu nchini. Rais akisifia namna sura ya wanawake uongozini ilivyobadili taswira ya haki ya jinsia hapa nchini. Kutoka kwa jaji mkuu wa kwanza wa kike hadi idara ya jeshi, rais amesema serikali yake ilitambua mwanamke. Emily Chebet anaarifu.
Katika hotuba yake ya mwisho ya kitaifa, Rais Uhuru Kenyatta aliisifu serikali yake kwa kuwa ya kwanza kuwapa wanawake kipaumbele haswa katika uongozi wa juu serikalini, akisema yote haya yameafikiwa na katiba ya sasa.
I have had the pleasure of working with 11 women in my cabinet at different times and in different capacities. All of them have occupied high-profile portfolios, and in fact, all the cabinet secretaries for foreign affairs for the last 9 years of my term have been women, and we have seen how they have placed our country globally.
Rais akizungumzia kwa sifa tele serikali yake ilivyovunja tamaduni na kuteua wanawake kwenye uongozi wa jeshi na hata mkaguzi mkuu serikalini.
I appointed Fatuma Ahmed as the first woman Major General of our Defense Forces in 2018. Similarly, the first holder of the Constitutional Office of Auditor General of our Republic was appointed under my administration, Mrs. Nancy Gathungu, and she was appointed in 2021 and continues to serve the Republic in that capacity.
Mwaka wa 2021, Jaji Mkuu Martha Koome aliapishwa na kuweka alama kwenye historia ya kitaifa na kuwa mwanamke wa kwanza katika wadhifa huo, Rais pia akisifia walio chini ya Koome.
We are also proud of the fact that Kenya's judiciary boasts a female Deputy Chief Justice, a female Chief Registrar, and many female principal judges and presiding judges across our superior courts.
Rais pia akionekana kushabikia uteuzi wa mgombea mwenza wa Raila Odinga kwenye Azimio Martha Karua kwenye uchaguzi wa Agosti 9.
The wish of the Kenyan electorate, we have a chance of electing a woman and shattering the glass ceiling by assuming the second highest office in the Republic of Kenya.
Rais akiwataka viongozi watakaomrithi kuzidisha idadi ya wanawake uongozini. Emily Chebet, Runinga ya Citizen.